Shetani. Na tukapeana hesabu tukasema ufundi wa stima hizi ni elimu ya dunia, maana hizi vitu haziko mbinguni. Mbinguni mwanakondoo ndiye nuru ya nini? Ya mji ule. Kwa hivyo hakutakuwa na watu wa stima huko, lakini nafunzwa hapa. Kwa hivyo hiyo by definition ina qualify kwa elimu ya wapi? Ya dunia, lakini si mbaya, ni nzuri sana. Kwa hivyo hiyo elimu nyingine tusiite ya dunia, tusije tukaharibu hii nyingine ya dunia ambayo ni nzuri. Wacha tuite vile inafaa kuitwa, ya kwamba ni elimu ya shetani. Na kabla hatujaanza kujifunza, kuna mambo ambayo nimekuwa nikiyafikiria sana. Ndio maana hata nimeomba huo wimbo uimbwe. Wimbo namba 153. Hata unaweza toa tu kitabu chako uangalie wimbo huo, kwamba fikira moja hurejea tena. Na huwa ninaomba sana hata kanisani kwetu kwamba choristers waweze kukua wanachukua nafasi zaidi hata ya kuimbisha, wanasoma hadithi ambayo iko nyuma ya nyimbo hizi. Na inakuwa na hadithi nzuri sana. Visa ambavyo vilivyowavuvia ama vilivyowafanya waandishi wa nyimbo hizi kuandika maneno hayo. Na ukijua ni kwa nini mwandishi alikaa chini, sitaki kuambia hicho kisa saa hii, lakini naomba wa choristers msiimbishe tu. Peeni watu inspiration ya wimbo huu ulikujaje kuandikwa, nini kilifanya mwandishi. Yes, ni Roho Mtakatifu of course, lakini kuna story ambayo alikuwa nayo moyoni mwake, ili unapoimba wimbo huo uimbe with those understanding ama hizo emotions. Fikira moja urejea tena, nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Na nikitafakari wimbo huu naangalia dunia ambayo tuko nayo saa hii na dunia ambayo ilikuweko wakati wa Mzee Thuku na Mzee Muindi. Ninaangalia vile ambavyo ulimwengu unavyozidi kuharibika. Na wakati ule ingawaje kulikuwa na corruption of course, si ati corruption ni kitu kigeni, lakini kulikuwa na msemo ambao watu walikuwa wanasema kwamba huwezi iba pesa ya mgonjwa. Si kama mwesikia kitu kama hiyo kwa Wameru. It's a common saying ati huwezi iba pesa ya mtu ambaye ni mgonjwa maana anateseka. Kulikuwa na mazungumzo kama hayo. Lakini siku ya leo pesa za wagonjwa zinaibiwa, madawa hakuna, dawa ambayo ingeokoa maisha ya mtu inakosekana maana iko kwa mfuko wa mtu. Na huyo mtu anakufa, na huyo mtu anaenda anajenga nyumba na hiyo pesa, na maisha anafikiria maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo kama hayo huwa yananitia huzuni sana. Nashangaa mbona hatuwezi rudi kule kwa siku za kina Muindi kwenye mambo yalikuwa mazuri. Alafu tena nakumbuka siku za kina Muindi kuja kwa Yesu kulikuwa mbali zaidi ya leo. So naona afadhali saa hii Yesu ako karibu kukuja, ingawaje shida ni nyingi. Maisha ya kitambo yalikuwa mazuri ndio, lakini hivyo ndivyo Yesu alikuwa mbali na kukuja. Kwa hivyo napata kitu cha kuniburudisha moyoni mwangu. Hata nikiangalia matukio yanayoendelea katika ulimwengu huu, ingawaje kunazidi, economy inazidi kuwa mbaya. Ukiuliza hawa watakwambia mkate siku zao ilikuwa inatoka shilingi kama 2 hivi,
Tatu.
shilingi 3, mkate ya shilingi 3.
Hata vile
Na sumuni zimewahi nunua vitu kitambo.
Na dururu.
Na dururu, hata sijui dururu ni pesa ngapi sasa hivi, siwezi, I cannot understand dururu ni nini.
5 5 cent.
5 cent. Sasa 5 cent kama
Eh.
sasa kama pesa haijafika shilingi 10 ni ngumu sana kuelewa hiyo pesa ni ngapi. Shilingi 10 ndio sasa tumeanza kuelewa ni nini. Shilingi moja inapoteza, inaenda upande wa sumuni. Hapo ndipo shilingi moja imefikia. Na my grandmother alipokuwa hai alikuwa ananiambia kulikuwa kunaandaliwa functions ama events za community. Na watu wanaenda, alikuwa anapea watoto wake. Sasa hiyo unajua sasa wakina baba yangu alikuwa anawapatia shilingi 1 wakiwa watatu, anawashikanisha vile mnashikanishanga na conductor kwa matatu mkapeane change mkishuka, anawashikanisha na shilingi 1, na watakula na watakunywa na watanunua vitu za kuleta nyumbani na watampea change 1 shilling. Sasa hao ni akina baba yangu. Sasa hii usipopea mtoto 2000 haiwezi tosha hata yeye mwenyewe, na hakuna mtu ataleta, yeye mwenyewe tu akienda mitango hizi sports zenye watu wanaendanga za primary na secondary haiwezi tosha kitu. Kwa hivyo ulimwengu unazidi kudhoofika. Hata unabii unasema hivyo. Kichwa kilikuwa cha chuma gani? Kichwa kilikuwa cha dhahabu na kifua cha fedha, na vidole kule chini ilikuwa ni nini? Huko ndiko tuko sasa. Ulimwengu unazidi ukidhoofika, lakini usife moyo. Wacha hii fikira moja irejee kwako, ujue kwamba hizo siku za chuma zilikuwa nzuri ndio, lakini na Yesu alikuwa mbali sana kukuja. Lakini saa hii tuko katika mchanganyiko, hatujui kama tuko kwa chuma, hiyo mchanganyiko sehemu ya chuma, tuko kwa mchanganyiko sehemu ya mchanga.
Lakini Yesu, ingawaje lile jiwe kuu ambayo inakuja kuponda ile sanamu liko karibu sasa, si kama siku za kule kichwani. Na nikishasema hivyo, nataka kusema ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo dunia hii iko nayo, ambayo ukiyasikiliza na watu ambao wako nayo si watu wa, okay, wacha niseme si wajinga, maana ni wajinga, ni wasomi. Unajua nikisema si wajinga namaanisha ni werevu na si werevu. Ni eti ni wasomi, ni watu wamesoma. Ukisikiza vile ambavyo wanavyojadili vitu na kuargue vitu, unaanza kuchanganyikiwa, kwani ni nini inaendelea na wanadamu? Watu wameingiwa na nini? Na tutaona clips kidogo hapa, na nitaomba radhi kwa maana ni za Kiingereza na ni za YouTube, ili tuweze kusikiza discussions ambazo ziko katika mawazo ya wanadamu, watu wa Mungu, watoto wa Mungu siku za leo. Na ninajua itaweza kutupa motisha fulani. Kidogo tu nitafute mahali nimeziweka. Ziko hapa. So kuna kitu ambacho kinaitangwa subliminal learning, ama kuwekewa kitu kwa mawazo yako unakifikiria. Niseme tu kwa ufupi, ama mtu anakurudilia kitu mara nyingi ili kiingie katika mawazo yako, hata kama si cha kweli, kinaonekana kama kiko hivyo. Na wasomi husema kwamba uongo ukisema mara nyingi sana, unaambiwa uongo asubuhi, unaambiwa uongo saa 7, unaambiwa uongo jioni, at some point inaanza kukaa kama si uongo sana. Na ukiendelea kuambiwa sana, sasa basi unaanza kuona kama hivyo ndio ukweli huko, na sio hivyo. Nataka nicheze ka kitu kadogo hapa. Hii sitawaonyesha, hizo zingine nitawaonyesha, lakini nataka niifiche ili uniambie umesikia nini. Kidogo tu. Just a minute. Sawa, tunasikiza? Tunasikiza? Kuna kitu umesikia? Kwa nini? Ile jack pin iko wapi ama hatuwezi nini? Niweke mic.
Labda weke mic hapo juu, hiyo jack pin haiko sahihi.
Nitaiweka maana sijui inakuanga wapi. Nataka tu nicheze tu kwa ufupi uniambie umesikia nini. Ni hapa.
Nafikiri ni hapo.
Acha tujaribu. Haya. Umesikia nini?
Kelele.
Sikia tena. Kuna mtu anaweza niambia amesikia nini? Kuna mtu anaweza jua amesikia nini? Hakuna. Mnasikia tu sauti kama ni chuma zinagora pamoja, si ndio? Haya, wacha tuendelee. Uniambie, usikize, uniambie kama kuna mtu atasikia jina green needle. Needle si ni sindano, sindano ya green. Green needle, sawa? Haya, sikizeni tu. Nataka nitafute mahali inaanza. Haya. Hiyo. Kuna mtu amesikia green needle?
Hakuna.
Mwisho
Haya, sikiza.
hapo. Eh.
Kuna mtu amesikia green needle, si ndio?
Hapo mwisho.
Si hii ingine kelele, nakwambia kwenye kianza, acha nikwambie. Naona kama hatujaelewana mahali hiyo sauti inaanza. Hii ingine ni kelele kelele ndio. Lakini kuna mahali inaanzia. Haya. Hapo. Kuna mtu amesikia green needle hapo?
Mm.
Needle, wewe unasikia needle? Pia ya kwanza hamsikii. Haya. Na hii ingine nayo uniambie utasikia nini? Ziko mbili. Nataka uniambie utasikia ingine nini? Pay attention. Pay attention. Hapa ni learning. Haya, ndio hiyo. Hiyo nayo umesikia aje?
Green
Bado green needle.
Mm.
Haya. Na hii ingine nayo uniambie kama unasikia jina brainstorm. Sawa? Brainstorm. Ile chemsha bongo, sawa?
Sikiza vizuri, uniambie kama unasikia brainstorm, brainstorm. Haya, ndio hiyo. Unasikia brainstorm?
Green Needle.
Wewe unasikia green needle bado?
Eh.
Haya, uniambie kama kuna mwenye atasikia brainstorm, brainstorm. Haya, ngoja ianze. Kuna mtu amesikia brainstorm? Haya, ndio hiyo. Kuna mtu amesikia brainstorm?
Nasikika lakini kwa mbali.
Inasikika lakini iko mbali. So the reason why nimeleta hiyo, zinaitangwa metallic generated sounds. Ni sound effect tu. Hata ukiwa unaongea hivi unaweza iweka iongee hivyo. So huyo mtu alikuwa anasema tu jina moja, green needle. Lakini because ya kwanza huku unasikia ako amekwambia nini inasemwa, ulikuwa unasikia tu masauti peke yake, si ndio? Au haungeweza kuelewa nini hiyo inasemwa. Lakini niliposema msikize, msikie kama mtasikia green needle, mkaanza kusikia green needle katika hizo masauti. Tena niliposema msikize brainstorm, kuna mwingine, ingawaje si wote, walianza kusikia brainstorm. Mimi nilikuwa ninasikia tu hivyo venye ninawaeleza. Ukweli wa mambo ni kwamba hizo sauti ni sauti moja. Si hakusema brainstorm na green needle, alisema sauti moja, lakini depending on vile ambavyo unatarajia iseme, hivyo ndivyo unasikia. So because nimewaambia msikize green needle, ndio maana mlisikia green needle. Kwa sababu nimewaambia msikize brainstorm, hiyo ndio sababu mlisikia brainstorm. Haikuwa na hizo tofauti. Nataka kusema nini? Mafunzo mengine ambayo yanafunzwa hayatafunzwa directly ati fanyeni hivi na hivi, fanyeni hivi na hivi. Yatafunzwa kupitia njia zingine ambazo ni za mbali, lakini yakiimpress akili yako, yakijaribu kuleta mawazo yako katika point ambayo wanataka kuileta. Sijui kama kuna nyamba ambao mmesikia watu wakiulizana hivi, hili swali ni swali huulizwa sana, very common question. Unaambiwa sema mnyama mmoja ambaye unafikiria tabia yake na tabia yako zinaendeshana na utuambie ni tabia gani unazungumzia. Kuna mtu amesikia kitu kama hiyo mahali? Hamjawahi sikia? Mwingi umesikia watu wakiulizana hivyo? Wameketi wanasema sasa tunataka kujiintroduce, usimame useme jina yako, mahali umetoka na utuambie ni mnyama gani ambaye ukiangalia tabia zako na tabia za huyo mnyama zinakaa kama zinakaribiana, na utuambie ni tabia gani hiyo unasemea. Mmeisikia kitu kama hicho, si ndio? Hufanywa sana katika mikutano ya watu ambao ni wasomi, walimu ndio wanapenda hiyo mambo sana, especially teachers wanakuwa ndio tabia sana. So mtu anasimama anasema, mimi ninaitwa fulani wa fulani, nimetoka mahali fulani, mnyama ambaye naona anakaa kama mimi ama tunakaribiana tabia ni ndovu. Anasema kwa sababu ndovu ako na nguvu na anakaanga katika vikundi, anapenda kukaa katika vikundi, anaketi, anapigiwa makofi, anakaa. Mwingine anasema mimi naona kama tunakaribiana sungura, kwa maana sungura kila wakati ni mjanja, anafanya mambo zake haraka haraka, anaketi chini anapigiwa makofi. Tabia kama hizo zina, ama mambo kama hayo huwa yanaendelea mpaka inafikia mahali kukawa na kitu inaitwa spirit animal. Ukiona vijana wetu siku ya leo utaona wamenunua hood. Hood ni kofia kama hiyo nani amevalia, iko na kofia juu, alafu hapo nyuma itakuwa imechorwa mnyama ambaye ana identify na yeye ama tabia zake anaona zinakaribiana. Kuna mwenye atachora paka na ako na sababu zake, hata andika hapo ni kwa nini, yeye tu ndiye anajua mbona anasikia tabia zake na za paka zinakaribiana, wakawaita spirit animal. Mpaka kukawa na mafunzo kwamba ukiwa wewe ulikuwa unapenda paka sana, ile siku utakayokufa utazaliwa ukuje duniani kama nini? Kama paka. Na kisa kikawa hapo mahali fulani kwamba kuna mtu ambaye aliyekuwa anakaa pale, alikuwa anapenda mbwa sana, alikuwa anawapenda, anachukua wale ambao wameachwa huko kijijini, hawana mtu wa kuwatunza, anawaleta kwake, anawatunza, wanakuwa vizuri. Siku moja akafa, na watu waliokuwa pale wakaona kuna mbwa ambaye amezoea kuja pale, anaketi mahali yule mzee alikuwa anapenda kukaa, anatembea ile njia huyo mzee alikuwa anapenda kupita, na wakawa wanasema yule mzee amerudi kama nini? Kama mbwa. Hiyo mambo yote ilianza kwa kuambia watu, tuambie ni mnyama yupi ako na tabia kama zako, mnasema tuambie ni mnyama yupi unaona kama your spirit animal, unamchora kwa shati, mnafunza mambo kama hayo ama yanaleta ulimwenguni, mpaka unapata jamii nzima inasema Yule mzee hakukufa, alienda akarudi kama nini? Kama mbwa. Na watoto wake wanampea heshima, wanampea chakula expensive, wanamtunza kwa maana ni baba ya nani? Ni baba yao. Usiwahi underestimate uwezo wa shetani wa kudanganya. Usiwahi fikiria atakuja. Sasa tuseme saizi mtu angeenda achukue mbwa awaambie huyu ndiye baba yenu, nafikiria wangekubali? Wangekosa kupitisha hizo step zote. Hizo step step by step mpaka wakuje kuona mbwa ambaye shetani anawachanganya mawazo, wanaona akikaa kama baba yao na sio alikuwa anakaje kama baba yao. Kwa maana maybe kwa mti ambaye alikuwa anapenda kukaa, hiyo mbwa imeona ni mahali pazuri pa kuketi. Sasa mbwa iko na mawazo yake, inaweza fikiria hii mti inakaa poa ya kulala na mbwa ilale hapo bila kufikiria mambo ya baba yenu. Lakini nyinyi maana mmekaa mkifikiria mambo kama hayo yamekuwa impressed katika akili zetu, tunaanza kuona vile ambavyo mwovu shetani anataka tuone. Si jambo geni. Sasa tuingie katika hizo video zingine ambazo sasa nitaka tuweze kuziona. Na niliomba samahani kwamba ni za Kiingereza, kwa hivyo mtaniwia radhi. So nitaweka hii nini namna hii, ni enlarge screen, nikiomba walio mbali waje karibu, mniambie kama inaonekana ama niweke chini. Yule ako nyuma kabisa mpaka kona ile. Haya, tutatranslatiwa na mmoja wetu nini kinaendelea.
Identify as a cat, but I cannot take him to a vet because I tried that, and the veterinarian told me that because he has human anatomy, that he does not know how to work on him or diagnose him with anything, and he legally cannot. So, and while I do think that is a form of discrimination because, my son, if he says he's a cat, he is a cat. And he needs to be treated like that, like one, you know? But I'm not going to press charges because I know that he could lose his license if he did work on my son. So I'm not gonna try to sue him or anything. So don't worry. But this is something that I want to raise awareness on because I do think that people that identify as an animal should be able to go to the vet. That's the medical attention that they're wanting. And so I really do appreciate you asking this question. I think it's an important topic that we discuss because if we don't, we're never going to make progress. And these people that identify as cats are going to have to continue going to human doctors.
Okay. Wacha sasa tutafute mtu atatuambia nini amesikia, ndio nisikuwe ninasikia peke yangu. Kuna mtu anaweza tuelezea amesikia nini? Yes. Hata tuko kupita pita.
Nimesikia my son.
Yes, mtoto wake. So the sound quality pia inaweza kuwa ina affect because sauti haifiki vizuri. Ni mama ambaye ako na mtoto mvulana mdogo, a young boy. Huyo mtoto alienda shuleni, wakaambiwa wajiintroduce hivyo na mambo yakaendelea vile yalivyoendelea, mpaka siku moja mtoto akaenda kwa mama yake akamwambia, mimi nasikia kama mimi ni paka. Anambia mimi nasikia mimi ni paka, mimi si mtoto wa mtu, si mtu, si mwanadamu, mimi ni paka. Na vile tulisema asubuhi, watoto ambao wanakuwa katika hiyo miaka ya miaka 3 4, saa ingine wanakuwa na hiyo imaginative thinking, wanafikiria mambo tu imaginary, na wanahitaji guidance katika stage hiyo ya maisha yao. Lakini huyu mama alifanya nini? Akamuencourage, akawa tu anampampa tu vile ambavyo paka hufanyiwa mambo ya kipakapaka hivi, akawa anamfanyia. Siku moja mtoto akaugua. So paka anapelekangwa wapi akiugua? Si ni kwa veterinary, wale ambao wanawatunza hiyo expensive lifestyle ya huko. Akachukua mtoto akampelekea veterinary doctor, daktari wa wanyama, maana ni paka. Sasa niambie wewe ni daktari wa wanyama, umeletewa katoto ambako ni paka, utafanya nini? Utafanya namna gani? Mtoto ni mtoto wa mtu, lakini unaambiwa huyu si mtoto wa mtu, yeye anajisikia yeye ni paka, anahisi yeye ni paka, ako convinced. So of course daktari akakataa. So huyu mama akakuja social media. Hii kwangu inakaa kama TikTok, ingawaje sijui vizuri sana, lakini one of the social media platforms. Na akateta sana, akasema mtoto wangu ananyimwa basic rights ya health care, hawezi tibiwa, akaleta shida sana. Sasa ndio mtu mmoja akacomment hapo, alikuwa akiaddress hapo, sasa alikuwa akireply ama akijibu ile comment alitumiwa baada ya hiyo video ya kwanza.
Akaulizwa ni aje na ni mtoto ni mtu atatibiwaje na daktari wa wanyama, ataanza wapi? Ndio sasa akarespond vile ambavyo hiyo encounter ilikuwa. Daktari alikataa kumtibu, alisema yeye hajui mwili wa mtu vizuri, yeye anajua mwili wa wanyama, ndio amesomea shuleni. Na ndio sasa anasema mtoto wake alikuwa denied rights, hiyo ni discrimination. Anasema kama mtoto wangu anajihisi yeye ni paka, anafaa akuwe treated kama paka. So ukimwangalia si mama mwenye anakaa hakusoma, ni mtu ambaye ameenda shuleni. Hii ambayo tulianzia kwa kusema formal education, na tunakumbuka asubuhi tukiulizana kati ya formal education hii ya ma PhD na ma degree na certificate, ingawaje ni nzuri, na hii ingine ambayo unafunzwa mtu anakaa aje, mtu ni nini, unafaa kukaa aje na watu na maisha ni nini, ni gani superior than the other? Na tukajibu vile tulijibu, na wewe pia najua utaenda ufikirie nyumbani uone ni gani inakaa superior than the other kwa sababu zako. Hata unaweza sema hii ingine ya shule ndio nzuri, maana inakupea pesa na employment na hizo ranks za kuitwa professor, unaweza kuona ndio nzuri. Kwa hivyo maoni kila mtu ako na yake. So huyu mama amesoma hiyo elimu formal, lakini anaposema mtoto wake anajihisi yeye ni paka na anafaa achukuliwe kama paka, tunaanza kuwa na maswali. Na swali langu la kwanza, huyo mtoto kwa bahati mbaya aende katika barabara agongwe na gari afe, hiyo kesi ikienda kotini, huyo mtu anafaa ahukumiwe kama mtu amegonga mtu ama mtu amegonga paka? Maana ukigonga mnyama, sheria ya kugonga mnyama iko na kuna vile unafaa ufanyiwe ukigonga mnyama wa wenyewe, na ni tofauti kabisa na ukigonga mtoto wa mtu, it's very different. So huyo mtu anafaa ahukumiwe na nini akigonga huyo mtoto by accident?
Na sheria ya wanyama.
Sheria ya wanyama. Sitajibu zaidi hapo maana mama yake mwenyewe amesema mimi sina mtoto, niko na paka. Huyu mtoto wangu si mtoto, ni paka. So mambo kama hayo yako, na yeye anasema ana advocate watu ambao wana identify kama wanyama wakuwe treated kama hao wanyama, maana kuna watu ambao wa identify hivyo na wako na mtawaona. Na tulisema hata kanisani watakuja, maana hii nyumba haitafungiwa mtu. Huu mlango mtaona maajabu sana. Tusipofunza watoto wetu vizuri, ile mambo tutakuja kuonaona. Na mnakumbuka last time tulikuwa hapa tulisema tutaenda effort Gakoromone na tuhubiri. Si tunaenda Gakoromone kuanzia next tarehe 7 next month. Tuhubiri pale. Wanaume wakuje wawili hapa siku ya kuitika mwito. Waseme tumesikia Sabato ni ya kweli, tumekuja kanisani na huyu ni sasa sijui kama ni bwanangu ama ni bibi yangu, lakini wote ni wanaume. Na hamtatoroka muwaache, itabidi mkae na wao. So mjifunze vile mtakavyofanya hiyo siku ikifika, maana inakuja. Nataka kutafuta kilipu nyingine hapa. Hiyo hatutaicheza yote maana ni ndefu, lakini kuna discussion ilikuwa inaendelea hapo, ningependa hata nyinyi msikie vile ambavyo inavyoanza. Na mwenye anajibu hiyo maswali, mwenye ako kwa crowd ni daktari, ni mtu ambaye amesoma mambo ya watu, ni watu ambao wanaendanga na ambulance, kukiwa na ajali wana respond kuokoa manusura, ama kama kuna nyumba inachomeka wanakuja na hizo gari ili kuweza kushughulikia watu, si wale wa kuzima moto. Sasa hawa ni wale wa first aid na kupeleka watu kwa hospitali.
How would you define a woman? Because you've asked other people up here to define how we
So umesikia swali ambalo liko kwa meza, wanajadili nini? Mwanamke ni nini? Sasa unaweza ukajiuliza, hapa hakuna mtoto, ama kuna mtoto hapa. Huyu ni mtu ambaye amesoma, ako na degree zake za kutibu watu, huyu ni professor ana lecture, lakini swali ambalo limeulizwa darasani, mwanamke ni nini? Sasa unajua ingekuwa ni watoto kama akina Amanda, tunaweza tukaketi chini kwa kiti hapa tuanze kuelezana mwanamke ni nini. Lakini swali kama hilo likiulizwa hapa, wewe unafikiria walikuwa wanauliza kwa nini? Huyu ni mtu ambaye amesoma anatomy ya mwanadamu yote kutoka kichwa mpaka wayo, ameishika hivi, anaelewa. Anajua hata ukichomeka mahali fulani unafaa, anajua tofauti zote za mwili wa mtu. Lakini swali ambalo anauliza mwanamke ni nini? Wacha tusikie discussion tu kwa sekunde kidogo alafu tuendelee.
would define a woman. How would you define a woman, Mr. Walsh? An adult human female.
Haya, sasa amejibiwa. Amejibiwa kwa urahisi. Ameuliza mwanamke ni nini? Akaambiwa mwanamke ama a woman, of course sio a girl, a woman is an adult female human. Ni mwanadamu wa kike ambaye amekuwa mtu mzima. Hiyo discussion ilifaa kuishia pale.
Lakini ukiangalia hapa kwa dakika, hapa kwa minutes, inaenda for 6 minutes, dakika 6. Watu ambao wamesoma wako na madigrii wakijaribu kuelezea mwanamke ni nini. Haya.
And how don't trans people, how doesn't a transgender woman fit that definition?
Because they're not female. They have. You said that you are a biological male, correct?
I said I'm transgender. I might be intersex for all we know about.
So hiyo ni sasa hata isikiza yote mpaka mwisho, lakini nimesikia kwamba huyu anayezungumza, huyu mwanadada, yeye amesema ni transgender. Transgender ni kusema ulizaliwa ukiwa mvulana, lakini ulipokuwa unaendelea kukua ukajisikia wewe ni mwanamke ama wewe ni msichana, na aidha ukapewa dawa ama surgeries, sasa ukaanza kukaa kama mwanamke, ama ukachange dressing code ukakaa kama mwanamke, hiyo ni transgender. Ama ulizaliwa ukiwa msichana, ukifika mahali ujisikie wewe ni mwanaume, upitie madawa, masurgery ama treatment mengine ama hata lifestyle, hata vile ambavyo unavyovaa, uanze kukaa kama mwanaume, ndio transgender. So sababu yao ya kutaka kudefine a woman ni ili kujaribu kuelezea kwamba gender ni zaidi ya mbili, si mwanamke na mwanaume tena. Na mafunzo kama haya sidhani ni mageni, yalianza kitambo, sasa ndio yameanza kutokea. Huenda ikawa sisi hatukuwa nayo Afrika hapa, lakini kule yalikuweko na yameishi kuweko, lakini yalikuwa yamekanyagiwa, yamefichwa chini, lakini sasa tunayaona. Unakumbuka kuna sheria Kenya ambayo inasema kila shirika ama kampani ambayo inayoajiri ni lazima ipeane nafasi fulani kwa walemavu. Mnajua hivyo? Huwezi ukawa unatengeneza kampuni uko na wafanyikazi tuseme 500 na hakuna mtu mlemavu hata mmoja, utapelekwa kotini. Hawataki kujua ni kazi gani atafanya, hawataki kujua ako na ulemavu wa aina gani, lakini ni lazima kisheria you consider people with special needs. Huko Marekani sasa wanataka kuleta bill nyingine ambayo inasema huwezi ukawa na watu ambao una discriminate gender. Kama saizi Kenya kwa serikali kuna ile inaitwa one third gender rule, si mnaijua? Kwa mfano pia kwa kampuni huwezi ukaajiri wanaume peke yake, hata kama ni ya security na inataka watu wameunga, lazima utafute mahali utaweka wasichana ili ikubalike kisheria. So nao wanasema hata hizo zingine ni gender pia. Huwezi ukawa tu umeajiri wanawake na wanaume peke yake, au consider hizi gender zingine kama tano za ile mnaita LGBT whatever, si ndio? So ni lazima katika kampuni yako, si ya serikali, uelewane hivyo. Ni wewe umefungua kampuni, ni yako na pesa ni zako. Unataka kuajiri watu 50, unaambiwa kwa watu 50 tafuta walemavu ama watu wenye special needs watatu. Hapo katikati make sure wanawake ni kama one third, one third ya 50, mtapiga hesabu mjue ni wangapi. Hiyo ni sheria ya Kenya ya huko, sijui inasema numbers, lakini lazima ikuwe hivyo. Alafu sawa, wengine hao wanasema hata sisi pia ni gender kivyetu. Utafute wanaume ambao wanajisikia wao ni wanawake, utafute mahali utawatoa upate kadhaa. Utafute wanawake ambao wanajisikia wao ni wanaume pia wapate kuwa pale, ili gender zote zikuwe represented. Huo ndio ulimwengu ambao tunaoupitia saa hizi. Na mnajua hizi campaigns zinakuanga funded, na sababu ya kuzipea pesa mimi sijui. Mpaka siku moja Museveni akauliza, actually alikuwa ameulizwa na ripota fulani wa CNN, akaulizwa mambo ya, kwa sababu walipitisha sheria wakasema hawataki mambo ya hiyo LGBTQ in Uganda. Akaulizwa, unafikiria President Barack Obama atachukulia hiyo sheria namna gani? Na ndipo akajibu, hiyo shinda si ya hapa kwetu. Sisi hatuna wanaume ambao wamekuja wakasema wanataka kuruhusiwa kuoa wanawake. Nyinyi ndio mnatuambia tupitishe sheria ambayo hatujui tunapitishia nani. So mambo kama hayo yanaletwa kwetu bila sisi kuwa na hitaji ya mambo kama hayo. Labda kungekuwa na watu kama hao, Museveni angepata kitu cha kujibu, lakini kwa wakati huo hakukuwa nao. So wanauliza, mbona mnataka tupitishe sheria ambayo haina hitaji kwetu? So mambo kama haya yanaletwa, na wakati tunaona jamii ikiegemea upande kama huu, tunaanza kuchanganyikiwa, ni kwamba huyu mtoto nini kimemuingia? Maana hawa wanaanzanga wakiwa watoto wadogo sana, 15, 16, 18, unashangaa ni kwa nini. Wanasaikolojia wanajaribu kueleza, wanasema kama mtoto ni mvulana, Na aliona baba yake akiwa mtu ambaye hafai, akaona mama yake ndiye the correct figure in the family. Na pia mama yake akamsaidia kukuza dhana hiyo, akamwambia baba yako ni useless, hafanyi anything, hana pesa, hana chochote, mimi ndiye na provide. So mtoto akakuwa akiwa anachukia figure ya mwanaume. Mama yake amemwambia wanaume ni bure. Basi mtoto akifika 15 anasema hata mimi ningependa kuwa mtu kabisa kama mama. So ana identify kama mwanamke ingawaje alizaliwa akiwa mwanaume. So vitu ambavyo huchangia mambo kama haya ni vingi na siwezi viorodhesha hapa viishe. Lakini la muhimu kwamba watoto hawa wanahitaji elimu wakiwa wadogo. Ukikosa kumwelimisha akiwa hivi venye unamuona, akishakuwa mkubwa maamuzi atakayoyafanya, ukweli wa mambo ni kwamba utaweza kumzuia na atakuwa amekuzidi, na sheria wakati huo itakuwa inamfavor. Kuna ingine hapa ningeomba tuisikize, na nikidhani huenda ikawa ndio itakuwa ya hapana, si ya mwisho. Acha tusikize hii.
Good evening from London. Welcome to Piers Morgan Uncensored. It wasn't so long ago that when teachers asked children what they wanted to be, they meant what profession. Now they're asking them which animal, object or beast they may identify as and tailoring their lessons accordingly. This isn't satire, it's a genuine story. It's true. It's going on in schools up and down the country.
So hii ni wakati wa taarifa na ni za UK, si za Marekani. I think ni za Pierre, you know, I don't know, kitu kama hiyo, but it's a western country. So wanasema hiyo mambo ya shule, walimu wanauliza watoto, mungependa kuwa mnyama yupi? Mtoto akisema chura, mwalimu atakapokuwa akiinteract na hiyo mtoto, na mnajua watoto wadogo sana sana mwalimu wafundisha kwa kuinteract na wao, atakuwa anamtreat kama chura. Anakuza hiyo imagination ya mtoto kwamba yeye ni chura mpaka inakolea. Mwalimu akisema mimi najisikia mimi ni kuku, mtoto wa grade 1, mwalimu akiinteract na yeye atakuwa na tailor mafunzo yake akiwa ana consider huyu mtoto ni kuku. Sijui kama tunaelewa. Hata mimi sielewi nasema nini. I'm explaining kile kinasemwa hapa. Juu sijui inaweza mwanadamu atakuwa mnyama, hiyo chemistry bado haijaniingia. I'm just reporting kile ambacho nasikia wapi hapa. So anasema kwamba mwalimu, mtoto akisema yeye anajisikia yeye ni nguruwe, mwalimu ata interact na yeye with the understanding that ana treat mtoto ambaye yeye anajua yeye ni nguruwe. So anamfunza kukubali ama kupanda hiyo dhana ndani ya mawazo yake.
And for those of us who have warned for years about the inevitable consequence of limitless self-identity, it sadly won't come as a surprise. But it is shocking. This story begins with a video that circulated yesterday of a teacher in England scolding two pupils for refusing to accept that one of their classmates identified as a cat.
So ni ya England, sorry, ni ya Britain, England. So hapa kitakachofuata kutakuwa na ka discussion kadogo ka mwalimu na mwanafunzi wakijibizana. Wanasema kwamba mwanafunzi mmoja alikuja akasema yeye ni paka, na wanafunzi wengine wakawa hawaelewi, maana hiyo mambo inakuwa sana sana Marekani na huku ni UK. Sasa wakawa hawaelewani. So ndio discussion ilikuwa ikiendelea kati ya mwalimu na mwanafunzi.
You're questioning their identity.
So discussion ilianza kwa huyo mtoto ambaye alikuja mgeni labda kwa class, akasema ana identify kama paka. Mwanafunzi mmoja akasema haiwezekani, huyu ako kichwa yake haiko sawa, kuna shida mahali. Huyo mtoto aliona vizuri, hata mimi ningeona hivyo. Unasema wewe ni paka na sisi tunaona wewe ni mtu, kuna shida. Ndio mwalimu akaanza kumsomea. Sasa kwa nini unakataa? Yeye anasema anasikia hivyo, wewe shida yako ni gani? Wakaanza majibizano. In that debate ikageuka kuwa sasa mambo ya gender, kwamba mvulana kama stima imeenda kama inacheza cheza, kuna vile inafanya,
Michezo.
naweza zima isiharibu vitu.
Hebu iwashe.
Iko on au kama ni hii tu. Sawa, asante. So discussion ikabaki kuwa ni agenda. Mwalimu anasema Gender is not linked to the parts you are born with. Huyo ni mwalimu anaambia mtoto hivyo, mwanafunzi mwenye amedebate ameleta shida. Anamwambia zile sehemu za mwili umezaliwa nazo sio zenyewe zinasemanga kama wewe ni mvulana ama ni msichana. Sasa wewe unaelewa nini wanazungumzia? Sasa basi nini kinasemanga kama mtu ni msichana ama ni mvulana? Wewe ukiwa mama umeenda maternity umepata mtoto, daktari wanakwambianga aje kama ni mvulana? Hata si daktari ukwambia, wao ukuuliza. Si ndio wale ambao wameenda wanajua. Daktari akwambiange eti mtoto ni msichana, ati mtoto ni mvulana. Wewe ndio unafaa umwambie, maana hata unajua kujua. Sasa unajuanga na nini kama si sehemu zake za mwili? Basi mwalimu anasema si sehemu za mwili zinasema kama ni msichana ama ni mvulana. So sijui kama mtaniambia nini ingine tutaanza kuangalia maternity, sijui.
Sarah
So unasikia statement ya mwalimu, gender is how you identify. Na sijui formula ya kuidentify ni gani, maana tumeishi tukijua formula ni unaangalia mtoto maternity, unaona kile ambacho ameumbwa nacho, unajua kama ni mvulana ama ni msichana. Mwalimu amesema sio hivyo, na ni mtoto anaambia, si mtu mzima. Unajua angeambia mtu mzima wangejibishana, lakini mtoto akiambiwa na mwalimu, hata nyinyi kule shuleni, mtoto wako akikuja nyumbani ameambiwa kitu na mwalimu, unajaribu kumrekebisha, inakuanga rahisi sana? Haikuangi rahisi. Anasema hata kuna wakati mwingine mtoto wangu alienda akaambiwa kitu hakuelewa vile ameambiwa, akaanza kufanya mistake kwa assignment. Nikimwambia sivyo, akaniambia ni mwalimu alisema. Sasa ikabidi tubishane sana ndio tuelewe ni aje mwalimu alisema, lakini tulikubaliana. So what I'm saying is teachers have an influence kwa watoto wetu. Walimu huwa tunaachia watoto, wakianza kuambia watoto hadithi kama hizi hatutawaweza, especially kama na sisi hatuongei nao. Akienda aambiwe hivi, akuja nyumbani na we hausemi kitu, huyu unafikiri atabaki na gani? Atabaki na hii. Lakini akikuja na hii, umkalishe chini, umpatie Biblia msome, muone vile ambavyo Mungu alivyoumba Adamu na Hawa, mtaanza kukubaliana. Haya, so anazidi kusema there are actually three biological sexes because you can be born intersex. Okay, hii nayo si uongo. Hii ni mambo ya kibiolojia, makosa yanaweza fanyika, kama vile mtoto anaweza akazaliwa akiwa maybe ako na vidole 6, si vitu kama hizo fanyika. So ama wengine wanazaliwa bila macho, wengine na shida zingine, unaweza ukazaliwa ukiwa na challenge, lakini hiyo haikuwa point yake. Point yake tutaipata tukiendelea.
She can be born intersex. You can be born both male and female, body part or body part. In terms of gender, there are lots of genders.
So mwalimu anasema gender sio mbili. Amesema biological sexes ni tatu. You can be born male, female or ukuwe na more than that, ukuwe na intersex, which is okay. Lakini sasa anasema gender ziko nyingi, hata asemi ni ngapi. Anasema gender ni nyingi. Sasa hizo zingine hatujaelewa ni gani. So discussion inaendelea, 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 inaendelea.
So you identify with the gender that you're in, that's basically the same, which is
So unaona mwalimu anaambia mtoto kwa hiyo discussion, you are weird, that is basically what you are saying, which is really despicable. Mtoto alitangulia kumwambia anajua kuna male na kuna female na zile parts ambazo amezaliwa nazo. Mwalimu anamsomea, anamwambia you are weird and despicable. Hiyo ni majina kama matusi tu.
Despicable. So at the age of 13, those students who were wise enough to express honestly held opinion, which is one most people in the world would share, well, for that, their own teacher says they're despicable. And if they hold that view, they should go to a different school. That view being that girls have vaginas and boys have penises. That's so despicable, they would have to leave the school. I think what's despicable
Okay, so mmesikia mwalimu alikorofishana na mwanafunzi wa 13 years. You can imagine mtu ambaye ameenda university ako na degree anaargue na mtoto wa 13 years kuhusu mwanamke na mwanaume tofauti iko wapi, na mvulana huyo kijana the 13 year old akisimama aseme yeye anajua ni mbili, anatukanwa, anatusiwa, anaambiwa atahama shule kwa sababu ya kusema kuna mwanamke na nini. Na hizi ndizo shule watoto wetu wanasoma. Kama sio saa hii, ni wakati mfupi unaokuja. Wacha tuachane nayo sasa, tuangalie ya mwisho.
Ili tuelewe tunapoingia katika masomo, naona hata saa inazidi kusonga, at least tukue tumemaliza kitu moja.
To tonight's original now with in-depth reporting on a topic we've been watching, and tonight is an unexpected but powerful group which says they're fighting to protect the separation of church and state, the Satanic Temple. We told you about them before on this show. Remember, they're battling a lot of conservative movements by fighting for what they say is their members' religious rights. One issue we've seen them gain some traction on is abortion. They've sued states over access to it, even launching what they call the first ever religious abortion clinic network. Now, the Satanic Temple is taking on religion in schools, using new laws in several states to try and get Satanist ministers inside classrooms. Here's Maura Barrett.
Tonight, the Satanic Temple wants to put its own ministers in public schools in both Florida.
So hata sitaendelea sana na hiyo, nitasummarize tu. Hizi ni taarifa kama vile mnapatanga Citizen saa 3 usiku za Marekani, wakielezea kwamba vile ambavyo tunafunza CRE hapa kwetu, tunafunza watoto CRE, wanasema hivi, kwa maana mnawafunza religion hiyo ambayo ni Christianity na ni part of many religions. Hata wao wa Satanic Temple wanataka pia yao ifunzwe shuleni. Na mnakumbuka kwamba watoto hawachaguangi subject mapema, wanaenda kuchagua subject za kwenda nazo na za kuachana nazo huko mbele, si ndio? So kutoka grade 1 kukuja mpaka mahali ambapo watafika waseme sasa mimi sitaki CRE, nataka history, mimi sitaki history na CRE, nataka geography. By the time wanafika hapo, hapa Kenya inafanyikanga I think form 2, si ndio? So mtoto huyo kutoka grade 1 mpaka form 2 huko wanasema akifunza Christianity anafunza pia mambo ya Satanic Temple. Maana kama mnapea Christian mahali pa kufunza, si mnatunyima kwa nini? Na ni uhuru wetu wa kuabudu. Na wakienda Florida na hizo states zingine wanasikizwa, na huenda ikapita waanze kwenda katika mashule. Mungu akikujalia uende kuishi Marekani na upate bahati uende upate kazi Florida, mtoto wako akienda shule, hii mambo isipokomeshwa utapatana na mwalimu ambaye anamfunza mambo ya Satanic Temple huko ndani. Wakati wa lesson kengele inapigwa, mnaingia, mnaketi, vitabu za satanic zinatolewa, watoto wanafunzwa satanism. Vile mnafunza CRE hapa, mnasema kulikuwa na nabii Ezekieli, sio na nabii Isaya, watafunzwa mambo ya satanic mpaka watakapofika mahali ambapo wata either wa drop ama waamue kuendelea nayo. Na hiyo hapa kwetu Kenya ni form 2. Ni mtu ambaye amefika at least miaka 15 kuendelea. Ukifunza mtoto kitu akiwa mchanga, by the time anafika miaka 15, kumbadilisha inakuwa ngumu sana. Na ndio maana hata watu ambao unaona wako huko nje, wale ambao walifanya CRE, hata mkiargue nao mambo ya Sabato wanakusikizanga, maana wanajua hizi vitu vile zilivyoanza na vile zilivyoenda na what happened. Hata kama walifunzwa na dini za huko, huenda Biblia yenyewe iliwazungumzia. Hawa nao wakiexposiwa kwa mafunzo kama haya ya kishetani, maana hapa si dini tena, hapa ni kishetani kabisa, ibada ya shetani yenyewe. Watu ambao wanafanya satanic temple ama watu ambao wanaoabudu, na ningeomba sana mtakaposikia kuna effort na kuna unabii unafunzwa, msifikirie ni watu wa Koromone wametengenezewa hiyo mafunzo, ati mseme sisi tuko ndani, sio sisi tunaitwa, wale wanaitwa si ni wenye wako nje. Usiseme hivyo. Nje si nje ya kanisa, nje ni nje ya wokovu. Kila mtu anahitajika aingie ndani ya wokovu. Tuingie kanisani hapa ni step moja tu ya kuokoka. Kwa hivyo ukisikia kuna unabii unafunzwa, enda ukasikize, usikie mambo ambayo hawa watu wa Satanic Temple wanakuanga nayo, imani zile wako nazo, zile kafara wanatoanga wakiwa wamejifungia mahali pasiri. Hata matempo yao si mahali pa kuingia. Kama sasa mtu anaweza toka hata wapi akuje na aingie na aketi, kuna mtu atamuuliza swali. Siku yetu ya Pasaka ambayo ni kama ritual yetu pale katika ibada yetu ama katika imani yetu, mtu anaweza toka mahali popote aje na aketi na aone au ashuhudie tukikula Pasaka, tukioshana miguu, tukikata mkate, tukikunywa pamoja ile maji ya divai ya mizabibu, sorry. Hao ritual zao zinakuanga kama zile za cult. Kuna level ambazo mnaenda nazo ili mfike kiwango fulani cha kuingia mahali fulani penye hata washiriki wengine hawaingii. So imani kama hizo zikiingizwa kwa watoto wetu, unajua watoto wanapenda hizo vitu zinaenda na level sana. Hata ukiona watoto ambao wanapenda video games wanakuanga addicted nazo sana, kwa sababu atacheza apite level 1, anatamani afike level 2, anang'ang'ana, hata anaweza kosa kufanya assignment kama si mzazi mwangalifu mpaka afike level 2.
Ang'ang'ane afike level 3. So watoto, mentality ya watu young inakuanga hivyo. So wakiingiza katika dini ambayo iko na levels, na waambie umepita level moja, huyo mtoto hatatoka huko. Ataenda na hizo levels mpaka afike mwisho wa hizo levels, because mind yake iko wired like that. Ndio maana napenda wimbo Fikira Moja Tu, kwa sababu hapo ndipo dunia yetu inaelekea, na hakuna breaks. Hakuna kitu kitakachoizuia mpaka Yesu mwenyewe aje aangamize haya mambo ambayo yanayoendelea. Chanzo cha dhambi chenyewe kiondoke, dunia itazidi kuwa hivi. Shule zetu mnajua nini kinachofanyika huko. Sina haja ya kuelaborate kwa maana nikifikiria hivyo mimi mwenyewe huwa nashtuka. So hata sipendi kufikiria, wacha leave about even telling people. Shule zetu zimekuwa mambo ambayo hayaeleweki. Umesikia ibada za shetani katika mashule, mapepo mashuleni. Na unaweza kuwa mzazi ambaye ako naive useme labda ni hysteria. Kuna ugonjwa unaitwa hysteria, unashikanga sana wasichana wakiwa na wasiwasi ama anxiety ikiwa juu, especially wakati mitihani inakaribia, wanashikanga nayo kisaikolojia na ni ugonjwa unatibika. So kuna mzazi anaweza fikiria ni hysteria, na mpaka anajiuliza kwani Wakristo hawajui adui yao nguvu zake ziko wapi? Maana kwa vita, na ndio maana hii mambo ya kiimani inalinganishangwa na vita. Saa hii tukisikia Uganda inataka kutangaza vita na Kenya, kitu cha kwanza kufanywa na serikali ya Kenya ni kutuma majasusi Uganda waende wapime nguvu ya Uganda iko aje. So sisi tuko hapa tunapigana na shetani, lakini ni kama hatuamini ako na nguvu ama tunaamini ako dhaifu, sijui. Ni kama hatuamini anaweza fanya hizo vitu ambazo zinasemekananga anafanya. Na siku moja tukasoma lesson kuhusu vile ambavyo siku ya mwisho kutakuwa na signs ambazo hao manabii wa uongo watafanya. Na nikaambia watu pale Kojea kwamba tumeishi tukisema kwa miaka mingi, hata mimi nimekuwa nikisema hivyo kwamba Pius Muiru akuje hapa stadium, alafu yule mtoto ambaye kijijini tulikuwa pamoja na yeye, we grew up together, akiwa mlemavu haongeangi, na ninajua hivyo maana tulikuwa utotoni tukicheza tukakuwa niko sure huyo asikiangi, aende Pius amuguze hivi aanze kusikia. Sasa nilikuwa nasema nitaamini, lakini baada ya kusoma lesson hii nimekuja kuona hata hiyo ifai ifanye niamini, maana watu ambao tunajua ni walemavu watapona na hawataponywa na Mungu. So muende mkijua hivyo, msiniulize wataponywa aje, lakini Biblia inasema kwamba wataitisha moto na wewe utauona, wewe utaona huu ni moto, na hata ukitaka uende uguze na itakuchoma, utakuwa sure huu ni moto, lakini bado huyo mtu si Mungu anamtumia. So mambo kama hayo yanatuonyesha vile ambavyo shetani ako na uwezo mkubwa wa kudanganya watu, wa kupanga vitu vya uongo, mpaka unapata mtu mzima hajui tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mtu mzima na amesoma na ako na madegrees, anatetesha mtoto wa 13 years kwa sababu hawezi elezana mwanamke na mwanaume ni nini katika shule, mpaka anamtishia kumfukuza shuleni. Elimu ya shetani. Na ndio maana nataka tuelewane kwamba elimu hii hata kama inaitwa elimu ya dunia, hivyo ndivyo inavyochukuliwa, lakini kwa kweli ni elimu ya shetani mwenyewe. Hebu tusome Proverbs 27 verse 25. No, 25 27. 25 27.
Mithali 25 fungu la 27.
27. Yes.
Haifai kula asali nyingi mno.
Haifai kula asali nyingi mno.
Vilevile mtu kutafuta utukufu wake mwenyewe si utukufu.
So, wachana na mambo ya asali, hiyo itainterpretiwa with time. Point yangu pale ilikuwa kwamba elimu hii ya dunia ama elimu ya shetani inakuanga ya kujiinua. Ni mtu asome, aitwe profesa, ili akae na maprofesa wengine, aenende kama profesa, apewe heshima ya profesa. Wengine hata vitu ambavyo wamefanya profesa yake, wengi wao hawakuvisoma. Kuna kitu inaitwa honorary. Unakuwa umefanya kitu fulani nzuri, kama inaonekana kwamba ni nzuri, ama uko na influence kama mwanasiasa, university wanakuja wanakupatia karatasi. Haukuingia class, unapewa. Kwa nini wanakupea hiyo karatasi? Ili kukupatia heshima fulani.
ama taadhima fulani, kwa maana elimu ya hii ambayo tunaizungumzia ni elimu ambayo ina focus on kuinua mtu sana sana. Unajiinua, unaonekana kwamba wewe ni special kuliko wengine, na hii ndio inafanya wanafunzi wanaiba mtihani. Na ndio maana hata CBC imekuja ikasema hakuna number 1 na number last. Saizi wako na approaching expectations na nini na meeting expectations na below expectations, ili msione kwamba mimi ndiye number 1, wewe ndiye number 2, wewe ndiye number 3. Na hiyo ndio tulilelewa nayo, na ilikuwa na shida zake, kwa maana mtu angeiba mtihani akose kuelewa alikuwa anafunzwa nini, hakuelewa kile kilifunzwa, anaiba mtihani ili akuwe number 1. Mpaka watu katika career zingine ambazo ziko sensitive, unapata na kuna memes zina trend sana kwa hao vijana wetu wa Gen Z. Unapata daktari ako na mgonjwa, akienda kumshughulikia anapata ugonjwa ako nayo ni yenye aliibia mtihani. Sasa anamwacha kwa kitanda, anaenda kugugu huko nyuma ama kupigia wenzake simu. Unapata watu wanaibia mitihani ili waweze kupata hiyo sifa, si waelewe walifunzwa kufanya kazi namna gani, ni ili tu wapate makaratasi ya kujisifu. Ndio maana tunaambiwa sifa ya kujitafutia sio sifa. Namba 2, tunaona kwamba inatoanga mawazo katika Mungu, inayapeleka katika ubinafsi ama katika mtu yeye mwenyewe. Ina challenge mambo fulani ambayo Mungu aliya-establish kwamba yeye hata ndiye aliumba kila kitu na Mungu yuko. Na mnakumbuka hivi karibuni, sijui kama ilikuwa ni mwezi upi, kuna mwanamuziki mmoja wa nyimbo za Kikuyu ambaye aliweza kuaga, akakuwa mgonjwa sana na akafa. Alipokufa kukaanza kusemekana na hata vitu zikawa zinapostiwa za clip zake akisema kwamba yeye hamwamini Mungu. Na watu wakaanza kusema hiyo ndio ilifanya afe, mimi sijui nini ilifanya afe, Mungu tu ndiye anajua. So hao watoto kuna vitu ambavyo wameanza kuingiwa navyo mpaka wanaanza kuamini kwamba science ndio ukweli. Hii mambo ya dini ni watu waliketi chini wakaandika. So wanaamini hata Mungu mwenyewe hayupo. Na hata Biblia yenyewe inasema katika Psalms 14 verse 1, hebu tusomee Zaburi 14 mstari wa kwanza.
Zaburi 14 fungu la kwanza.
Naam.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema.
Asante. Na kila mahali utakaposikia mtu akiquestion kwamba Mungu yuko, shida yake haikuangi na Mungu. Shida yake haikuangi ati kama Mungu hapo kuna shida ako nayo, na hiyo sio point. Shida yake ni hapo hiyo verse imemalizia. Hakuna atendaye nini. Ukitoa mtu ambaye kukuchukua accountable kwa matendo yako, uondoe the authority yenye ambayo inachukua inakumake answerable kwa matendo yako ambayo unayoyatenda, that means unaweza fanya kitu chochote ambacho unachotaka. Unapofanya kile unachotaka, definitely by default mwanadamu atatenda yale ambayo ni mabaya. So hao watu ambao wanaosema hakuna Mungu, hawasemi hakuna Mungu kwa sababu kama yuko kuna kodi wanalipa ama tax. Hapana, shida yao si Mungu. Shida yao ni ili wafanye matendo yao mabaya, wakimwondoa Mungu katika picture. Na ndio maana watoto wetu wanaanza kufunzwa shuleni, wanaambiwa Mungu hakuna, vitu zilijiumba zenyewe, hata hakuumba watu. Watu walitoka katika maji, sijui chemicals zikawa sijui masamaki, masamaki yakawa sijui nyani, nyani zikawa watu. Ili mkiondoa Mungu katika hiyo picha, basi mtu ako huru kufanya vile anavyotaka, na vile mtu anavyotaka ni kufanya mambo mabaya peke yake. Hiyo ni elimu ya dunia hii ama elimu ya shetani. Haya, ni elimu ya mashindano, ni elimu ya kushindana. Nani ameshinda nani, nani ako na degree nyingi. Mpaka kuna mwanasiasa mmoja ambaye huwa anapenda kusema kwamba yeye alisoma degree nyingi kwa maana familia yao hawakusoma, so kila mtu kwa familia yao alisomea degree fulani. Sijui mnajua nazungumzia nani, lakini yeye hupenda kusema hivyo. Kwa hivyo ni ya competition, kwa maana nyinyi hamkuweza, mimi nimeweza zaidi yenu, nimewashinda, niko na hiki. Na hata ukienda katika maofisi, kama tuseme ni katika engineering, watu ambao katika wanafanya kazi engineering, wale ambao wako na PhD wanakanga ranki yao peke yao, wale ambao wako na masters wako na ranki yao, wale ambao wako na certificate, diploma na wale wa mikono, wote wako katika ranki tofauti, maana ni mashindano. Nitasoma nikue kule juu, wewe ukue huku chini, ndio nikue na kutawala ama nikue na kucommand. Hiyo ndio dhana ya elimu. Na hata tukiwa shuleni tulikuwa tunaambiwa soma sana, Utaajiri wenzako, uwashinde nguvu ili uwafanye watumwa wako. Hiyo ndio dhana ambayo inafunzwa katika elimu hii ambayo si ya kiungu, ni ya kishetani. Hebu soma Proverbs 27 verse 17. Tuone elimu ya Mungu inataka tukae aje.
Mithali 27:17.
17. Naam.
Chuma hunoa chuma,
Chuma hunoa chuma.
ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Kwa hivyo elimu ya Mungu unapojifunza, kazi yako ni kufanya wengine wawe pia wazuri, wawe bora pia. Si ushindane nao uwatawale, ushindane nao uwakandamize. Ni umfanye mwenzako awe bora. Ukijifunza kitu unamfanya mwingine anakuwa pia mzuri kwa kitu kile. Lakini ya dunia hii ni usome, ukuwe na masters, ukuwe CEO au wenzako wakuwe ndio unawakimbiza na kuwaharass all over the place. Na ndio maana hata katika mashule yetu haswa hii ina affect sana sana kina dada. Mwalimu ni mwanaume, amesoma, ameng'ang'ana, anataka kuwa college professor. Kenye nafanya atake kuwa college professor si kingine, ni kwa sababu ya wasichana hawa, ili akiwapea grade analala nao. Elimu ya kukua mbele, baada usaidie mwenzako, kama vile tunaambiwa chuma hunoa chuma, wewe unawaongezea hata kutu. Sasa unakuwa wewe ndio wa kuwagonga, kuwaharibia maisha na kuwavunjia maisha yao. Hiyo ndio elimu ya dunia hii ama elimu ya shetani. Ya nne, tunaangalia point 5 peke yake. Inakwanga imejengwa katika mambo ambayo si ya kweli. Mafunzo mengine ambayo tunayoyaona katika ulimwengu huu ni mafunzo ambayo hata hayaeleweki, yana defy logic. Kama huyo mwalimu ambaye tumeweza kumuona ambaye anasema mtoto akiamua yeye ni paka, unapo interact naye katika darasa unamtreat kama paka. Wewe ukiambiwa treat mtu kama paka utamtreat aje? Ndugu, sasa niseme mimi ni paka, ni treat kama paka, utanifanyia nini? Maana mimi si paka. So hiyo ina huwezi elewa nini kinasemwa. Ndio maana nasema mimi hata kama ninawaambia hiyo report, ninasema tu vile wanasema. Mimi hata mimi sielewi nini wanazungumzia. Maana sijui utatreat aje mtoto wa mtu kama paka ama kama mnyama mwingine yeyote yule. So ni elimu ambayo iko based on vitu ambazo haziko, they are false things, vitu ambazo ni za uongo. Ina defy nature, vile ambavyo ulimwengu unafaa kuenda. Sasa ukiambia mtu kwamba mwanaume si zile sehemu ako nazo ama mwanamke si sehemu zake ambazo aliumbwa nazo, basi mwanamke itakuwa ni nini? Ni ukae tu usikie mimi leo ni mwanamke, ukuwe mwanamke hata kama ni mwanaume. Sasa hiyo it defies logic, it defies nature. Ni elimu ambayo kwa kweli hata mimi mwenyewe nikijaribu kuelezea ninashindwa nitaanza wapi. Hiyo ndio elimu ambayo iko katika mashule. Ya tano, inakuanga ikitengeneza maafa. Ni elimu ya kuunda maafa, it brews destruction. Mwishowe, na kama vile tulivyokuwa tunatangulia kusema pale asubuhi, hawa watu hufikia maishani mwao mahali fulani wanajigundua. Saizi Marekani wanatetea haki za kutoa mimba na watazipata, maana states zingine zimepitisha kwamba mwanamke akisema nataka kutoa mimba, msidiscuss, ni haki yake, wacha afanye na mwili yake vile inataka, na ataruhusiwa afanye. Lakini atakapofika umri sasa wa kutaka kupata watoto, apate kuna consequences ambazo alipokuwa mtoto mchanga maybe 15, 16, Kenya alikuwa anaogopa maybe ni mambo ya shule tu, mambo ya wazazi, ajui atawaambia aje, na sheria imemkubali atoe na ametoa bila kuelewa kuwa na mtoto ni kusema nini. Atakapofika miaka 28, 30, sasa ameelewa maana ya mtoto, aende kwa yule yule daktari aambiwe sasa zile process ulizofanyiwa zilikuweka scars katika nyumba ya mtoto, sasa kupata mtoto imekuwa shida. Huyo mtoto anakuwa na depression kwa sababu alifunzwa ni haki yako kutoa mimba na si haki ya mtu yeyote kutoa mimba Kikristo, kiungu. Hakuna mtu ako na haki ya kusema sasa nimepata mimba, sasa siitaki tena, wacha nitoe. Hiyo hakuna haki iko hapo. Hiyo si elimu ya ukweli, ni elimu ya uongo kwamba ati mtu anaweza akasikia atoe na atoe. Hiyo ni elimu ya uongo, na ikiwa elimu ya uongo hivyo inatayarisha taabu siku za usoni. Hawa watu ambao wanaambiwa kwamba kukuwa mwanamke sio kile ulichozaliwa nacho, ni vile unajisikia. Na tulisema kwamba wakati mwingine hata watu wanafanyiwa surgeries. Mimi sina muda wa kutoa hizo clips, but ukienda nyumbani unaweza angalia gender change surgery, unaweza Google tu surgery ya kubadilisha Sijui sasa niite nini, jenda ya mtu, na ziko na zimefanyiwa watu wengi. Wanaume wanawekwa matiti na sehemu za kina mama. Hiyo mwanaume atakapofika mahali mwili wake ukatae hii mambo, maana haukuumbwa hivyo. Genes zake zinajua yeye ni mwanaume na hazibadilishangwi. Hiyo sio kitu unaweza badilisha. Mtoto akishazaliwa mwanaume, hata umfanye nini, cells zake za mwili ni za mwanaume, hata umfanyie surgery ngapi. So mwili yake itafika mahali na hizo madawa, hata akifika miaka 50 ama hata 70, mwili wake utasema kuna makosa tulifanya mahali, na kurekebisha hiyo makosa itaumiza mwili. So hii elimu ambayo tunasema ni elimu ya kishetani inapika maovu, inapika maafa na maangamizi siku za usoni. Hebu soma Proverbs verse 14, chapter 14 verse 12. Na hata unaposoma hiyo, hata hapa nchini yetu Kenya kuna studies nyingi sana ambazo zimefanywa katika clinics za hawa kina mama, na wengi, yes, watu wengi sana hutoa mimba na wanakuja kupata watoto hapo mbeleni. Sisemi kwamba mtu ambaye ametoa mimba by default hawezi pata mtoto, hiyo nitakuwa nawadanganya. Wanatoanga na baadaye wanakuja kupata. Lakini kuna kitu kimoja ambacho wanasayansi huwa wamekuja kustudy na kuona. Wanasema hivi wanasaikolojia, memories ya mama akiwa mjamzito sio kitu unasema ati utaerase, maana kinabadilishanga mwili wako. Kama ulikuwa mjamzito utakumbuka nilikuwa mjamzito nikiwa na miaka 15, na hata uende wapi utakumbuka ungekuwa na mtoto ambaye ako na umri fulani. So ukiona watu wa huo umri, akili yako inakuambianga yule mtoto wako angekuwa umri gani, umri huo. So hata tukupee counseling namna gani, ukiwa unajua ni wewe kwa maamuzi yako ulifanya hivyo, tunaweza tukakwambia tu maisha itaendelea, na ni kweli maisha huendelea, lakini kwa sababu tuko katika akili yako tuone unawaza nini. Mambo kama hayo yamechangia watu wengi sana kujitoa hata uhai, maana haezi ishi na mawazo kama hayo. Unaona mtoto wa miaka 2, akili yako inakwambia mtoto wako angekuwa ametoshana na huyu, unang'ang'ana, unapita hiyo. Unafika miaka 10, unaona mtoto wa miaka 10 anaendesha baiskeli tao, akili inakwambia mtoto wako yule, yule mtoto wako yule angekuwa anatoshana na huyu. Hauwezi ondoa hayo mawazo katika maisha yako. So hebu tusomee
Mithali
14:12
14:12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
inasema, kuna njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
mwisho wake ni njia za nini? Ni njia za mauti.
Za mauti.
Hizi haki wanapitisha zinakuwa, kuna advantages ambazo wanaambianga watu. Of course huwezi enda waambie watu tunatetea hii haki ipite ili mambo mabaya yatokee. Wanawaambianga mambo mazuri. Hayo mambo mazuri yako, lakini yako machoni pa watu. Ni njia inayoonekana kwamba ni nzuri katika macho ya wanadamu, lakini mwisho wake, wakati hizi consequences zote zitakuja kupata hawa watu katika siku zao za uzee, hawatasahau, watakumbuka kuna kitu ambacho walichokifanya ambacho kilikuwa ni kinyume na sheria ya Mungu. Kuna kitu ambacho nilikuwa ninasoma juzi katika article fulani, ni jina nzito kidogo, jina linaitwa fetomaternal microchimerism. Hiyo ni jina ambayo ukisema polepole inaingia, lakini ukisema haraka unaweza kukula ulimi. So unasoma polepole ili niseme vizuri. Feto maternal microchimerism. Wanasema hivi, na nasema hivi kwa maana is something I'm passionate with. Mimi nachukia mambo ya abortion sana. So hata nikipata nafasi nasoma somanga some things about it. Wanasema kwamba mama anapokuwa mjamzito, hicho kiumbe ambacho kinachoumbwa ndani yake huwa kinajaribu kurekebisha kama kuna mahali mama ako na shida, na kinarekebisha namna gani? Kuna kitu inaitwa stem cell. Stem cell ni cell ambayo haijaamua kama ni ngozi, maana seli ya ngozi haifanani na seli ya ulimi, seli ya ulimi haifanani na seli ya moyo, seli ya moyo haikai kama seli ya kidney. So kuna mahali zilifika zikapewa kazi na zikakaa hivyo na haziwezi badilika. So stem cell inakuwa ni cell ambayo haijapewa kazi, ina maana inaweza chukua kazi yoyote. Inaweza kuwa ya macho, inaweza kuwa ya ulimi, inaweza kuwa ya tumbo, inaweza kuwa ya mahali popote, maana haijapewa kazi. So cells kama hizo huwa zinahama kutoka kwa mtoto zinaingia kwa circulation ya mama, zikitafuta mahali ambapo kunaweza kuwa na shida ambayo mama ako nayo, zijaribu kuirekebisha. Na kuna watu ambao wanatoa theories kwamba huenda ikawa ndio maana kina mama wanakaa miaka mingi, kwa sababu kuna marekebisho ilifanywa wakiwa wanaendelea na maisha yao, wamerekebisha rekebisha, wamefanyiwa repair. So wanasema cells kama hizo cells za watoto huwa zinakuwa Kwa kila mama, as long as umekuwa mjamzito, hizo cells zilimigrate kwa mwili yako zikijaribu kuidentify wapi kuna changamoto ziweze kurekebisha. Na walipofanya hiyo study walikuwa wanasema walidiscover hiyo kitu kwa mama ambaye alikuwa na tumor. Kwa hiyo tumor walipoipeleka kwa lab kwa analyze ni cells gani ziko pale, wakapata kuna cells ambazo ziko hapo na si za mama, ndio wakazitrace kwa mtoto ambaye alikuwa naye. So kwa nini nasema hivyo? Relationship ya mama na mtoto ni kitu ambacho hata ni mystery. Ni Mungu tu anajua ni aje alipeana uwezo wa mama kuweza kupata mtoto. So kiumbe hicho si jukumu lako kujua kama kitaishi ama hakitaishi. Si jukumu lako. Kwa hivyo hizi rights ambazo zinaadvocatiwa kwamba mama akijisikia hataki mtoto anaweza akatoa, hiyo sio elimu ya kweli. Mungu aliweka hiyo mtoto hapo akiwa na sababu. As long as umekuwa mjamzito, juu tu mmeshakuwa bonded. Na ndio maana wale ambao wanakuanga na hizi issues za ma insecurity sana, ukitaka kujua kama mama amewahi kuwa mjamzito, unaweza jua. Unaweza jua. Ile it is a tedious process na huwa inafanywa kwa cadavers katika miili kule mochari. Wakichukua samples za sehemu nyingi katika mwili, watapata cells za mtoto wako mahali. Kama aliishi ama hakuishi, zitapatikana na itajulikana huyu mama at some point in life amewahi kuwa na mtoto hata kama hatujui. So relationship ya mama na mtoto si kitu cha kuchezea. So hizi haki ambazo zinazoadvocatiwa na ulimwengu huu wa leo, na nasema hivi maana najua zitakuja, na hata saa hizi kuna clinics ambayo iko very famous in this country, si mnaijua? Mnaijua, sitaki kuisema maana si something that is in public domain. Inashughulikia hizo mambo za mama akiwa na shida anataka kutoa mtoto, anaweza akaenda pale na atoe mtoto. Msiache watoto wenu wafunzwe elimu kama hiyo kwamba ni haki yao kutoa mimba, si haki ya mtu yeyote. Ikitoka wacha itoke kwa sababu ya ugonjwa na itatibiwa kama ugonjwa, maana ugonjwa unaweza fanya chochote, si ndio? Lakini kuamua wewe mwenyewe, acha niamke nitafute pesa nipeleke mahali nitoe mtoto, hakuna haki iko pale. Hiyo ni elimu ambayo dunia inafunza watoto wetu kwamba unaweza ukajaribu kurekebisha maisha yako kwa maarifa yako mwenyewe. Ulikuwa class 8, umepata mimba na sasa elimu itaharibika. Sasa unaambiwa a shortcut ya kurekebisha makosa ni utoe hiyo mimba. Hawaujui kwamba ukitoa mimba maafa yatakayofuata yatakupeleka wapi. Na wazazi wengine pia huencourage watoto wao. Sisemi ni wazazi wa hapa, lakini
Hata hapa kuna mwingine wa kanisa yetu alifanya tu namna hiyo na mtoto akakufa.
Sasa ninasema hivyo nikiwa ninaelewa kwamba mambo haya yanafanyika. Labda maybe hutaki aibu kanisani, ama hutaki mtoto wako achekwe, ama hata mtoto, kupata mtoto na kurudi katika maisha yako inachukua mwaka mmoja, si ndio? Hata mtoto wako akipoteza mwaka mmoja, si ni heri kuliko kupoteza maisha? Si aketi nyumbani mwaka mmoja, mtoto azaliwe, anyonye, afike miezi sijui 3 ama 6, mpaka pengine utaendelea na formula. So according to the Bible, the life of a human being is sacred. Huwezi ukaamua vile utafanya na maisha ya mtu. Hiyo ni kazi ya Mungu peke yake. So ni kazi yetu kama wazazi ambao tuko nao watoto tunawalea. Ni kazi yetu kama jamii ya Wakristo ambao tuko nao watoto katika makanisa yetu. Kama community kule ambako tunakoishi, katika plot zetu, katika kazi zetu, kumake sure kwamba education ambayo tunayo spread kwa wengine ni education ya kweli. Wacha tuishi maisha ambayo yanaendanisha na mafunzo ama na imani ya Kikristo. Na wakati mwingine wanasikia nimepigika moyo sana napoona watu ambao tunafaa kuwa tukishirikiana kueneza ujumbe huu ndio ambao wanarudisha ujumbe huu nyuma. Na kuna kisa kimoja kimefanyika kule kwetu. Nilikuwa napewa hiki kisa na mke wangu ya kwamba kuna wakati ambapo kulikuwa na mahubiri makali sana kule, mahubiri ya Kiadventista yameshika moto. Mchungaji wa kanisa pamoja na kanisa lake wakaamini, wakawa Wasabato, na tukafurahi sana. Lakini mmoja wa watu ambao walikuwa ni viongozi kanisani katika idara ya vijana vijana akaenda akapachika msichana wa ile kanisa mimba kama hawajaoa. Mungu ni mwaminifu, maana saizi bado wote ni washiriki, Hatujui ni miujiza gani Mungu alifanya. Lakini mambo mengine tunayoyafanya tujiulizange maswali kama vijana, kama wazee. Maana hata wazee wanafanya hizi mambo. Wewe ni mzee wa kanisa, unahudumu hapa, mtoto wa shule mshiriki ako na mimba yako. Sasa ni injili gani tutaenda kusema kwa hiyo shule? Tuseme Muremi ni chaplain na mimi ni elder wa kanisa. Muremi ni chaplain, tuseme pale hii shule inaitwa aje, iko hapa Thimangiri, Muratha Nkari. Wewe ni chaplain wa kanisa la Kiadventista Muratha Nkari na mimi ni mzee wa kanisa. Sasa ni peane mimba kule alafu uende ukahudumu kule, hiyo injili itaenda namna gani? Haiwezi enda. So elimu wacha isikuwe ni ya kwenda kusema kwa mdomo. Wacha tuishi elimu hii ambayo tunayoifundisha. Na msomi mmoja akasema kwamba education is about values, not facts. Na values si kitu ambacho tu utakaa ukijua, ni kitu ambacho kimebadilisha maisha yako. Na maana tulisema hata kama umesoma namna gani, lakini mienendo yako ikue haionyeshani elimu yako, utakuwa ni mtu ambaye haujasoma, utakuwa tu ni mtu ambaye anajua. Kujua vitu unajua, lakini kusoma haujasoma, maana hazijakubadilisha. So nitaomba tuachie pale kwa leo, ili kama kuna mtu ako na swali ama nyongeza, apewe ile mic ilikuwa na mzee aongezee.